Habari ya muda huu mtazamaji wa Azam TV. Huu ni muda ambao ulikuwa ukiusubiri sana ili kuweza kushuhudia moja kwa moja yale ambayo yamekuwa yakipita katika matangazo kuelekea tarehe 20 ambapo siku hiyo itakuwa ni payback night kwa Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Tunasema kwamba wa Morogoro watakuwa na kwao wanayasubiri, lakini Uzalamuni nao watakuwa na ya kwao. Twaha Rubaha Kasim Kiduku dhidi ya Abdalla Pazi Dullah Mbabe. Ukumbuke kwamba pamoja na mengi ambayo yalikuwa yametambulishwa, kulikuwa kuna Crown mtoa roho. Sasa leo ni siku ambayo utashuhudia moja kwa moja Crown mtoa roho. Atatoa roho ya Twaha au atatoa roho ya Dullah akitambulishwa kwako. Yuko namna gani, ametembea kilomita ngapi, hayo utayajua. Lakini nipashe tu kukwambia kwamba haya ni yale ambayo mapinduzi yamekuwa yakileta kwenu kwenye michezo na Azam TV. Mwanzoni kabisa wakati vitasa vinaanza, mkurugenzi CEO wa Azam TV Bwana Tido Mhando alizungumzia kuhusiana na mabadiliko ambayo yanakuja katika mchezo wa ngumi. Lakini wakati huo pia aliyekuwa sports director ambaye sasa ni deputy CEO wa Azam TV Patrick Emele alizungumzia njia ambazo Azam TV inapita kuelekea katika mabadiliko ya ngumi. Na ndio maana ilianza kwa mapromota, lakini pia jinsi ya kubadilisha hata kumbi za kupigania. Mengi unayafahamu, lakini leo hii ni siku nzuri kwako wewe kuweza kushuhudia Crown mtoa roho. Sasa huyu katoka wapi? Crown mtoa roho ametoka kwa kampuni inaitwa Jan International Limited. Yaani ukifika maeneo ya Namanga hapa, Best Bite upande wa nyuma kidogo, lakini ukiwa katika maduka ya Namanga kwa kushoto kwako kama unatokea mjini, lakini kulia kwako kama unatokea Morocco, ndio utaweza kuikuta Jan International Limited, ambapo wewe unaweza kupata magari kwa bei rahisi. Hela ile ile unaagizia Japan, hapa ndio unapopata gari lako. Kwa hiyo hutaki kusumbuka kuanza kuingia kwenye mtandao kuagiza wakati magari unayapata kwa bei hiyo hiyo. Sasa ili tuweke nafasi hii, leo ni muda ambao kutakuwa na utiaji wa sahihi wa makubaliano ya Crown mtoa roho kati ya Jan International Limited na Azam TV. Na katika kufanya tukio hilo basi, meneja wa michezo kwa upande wa Azam TV Bi Tina Koroso akiongozana na marketing executive Gloria Chua watakuwa pamoja hapa na mkurugenzi Bwana Jan Mohamed Kishki ambaye yeye ndio ametoa hilo Crown mtoa roho. Sasa tukio la kwanza ni la muhimu, ni kuhakikisha kweli wanapiga sahihi, wanabadilishana nyaraka, Crown mtoa roho huyu katolewa kweli na ameenda kilomita ngapi. Sasa ni muda mzuri kwako wewe kuweza kushuhudia tukio hilo la utiaji sahihi, na baada ya kushuhudia basi tukio hilo utaweza kusikia mawili matatu kutoka kwa meneja wa michezo upande wa Azam TV, lakini pia na mmiliki wa Jan International Mr. Mohamed. Na nadhani sasa ni muda mwafaka, unaweza ukaona Mr. Jan Mohamed Kishki yeye akiweka sahihi yake pale bila uongo wowote, kwa uhakika zaidi. Hii sio kama zile ambazo unaambiwa kwamba mchezaji amesaini huku alafu anasema sio sahihi yangu. Hii inaishuhudia moja kwa moja, hamna anayekataa kati ya Azam TV wala Jan International Limited. Lakini ukumbuke anayeshuhudia kwa umakini ni Captain Semunyu ambaye yeye ndiyo promoter wa pambano hili. Yeye ndiyo aliyepigania kusema kwamba lazima kuwe na Crown mtoa roho ili aweze kufanya mambo yake. Sasa nadhani ni muda mwafaka japo kwa ufupi kidogo kuweza kuangalia yule Crown mtoa roho mwenyewe Crown mtoa roho, yani hebu muangalie akiwa anaingia hapo Crown mtoa roho huyo, taratibu taratibu, unamwona eh? Unamwona? Unamshuhudia wewe? Hivi anaweza akawa anapiga mlio ule ule. Hem, sikia tena hiyo. Umesikia hiyo? Kitu cha uhakika hiki. Hapa hamna uongo uongo kwa sababu kila kitu kiko vizuri. Umesikia? Mr. Nakoroso, sports manager, now it's your turn.
Trying to do what? To be excited.
Asante sana.
Ningependa kutoa shukrani za dhati sana kwa Jan International kwa kutupa zawadi hii kubwa ambayo wapambanaji wetu mmoja wao ataibuka mshindi wa mkanda. Pia tutakuwa tunamvisha crown ambayo itampa matanuzi makubwa sana hapa mjini. Mimi naitwa Tina Koroso, lakini siko mwenyewe hapa mezani. Ningependa sponsor wetu, partner wetu aweze kuongea mawili matatu, lakini atakuwa anatumia lugha nyingine. Tunahitaji mtafsiri. Gloria, au utaongea Kiswahili? Kiswahili kidogo.
Mr.
Kiswahili, umefurahi sana
Mohammed. Okay. You can also use English.
to work with you guys.
Thank you.
I'm very happy to work with you guys. I'm glad. Thank you so much.
Thank you. Thank you. We really appreciate you partnering with us.
Karibu sana.
And I think just as a gesture, since we've already signed our contract, we can swap.
Yes, thank you.
This is yours. This is mine.
Thank you.
Thank you very much.
Most welcome.
Here is our contract. We would also like, tungependa pia promoter wetu aweze kuongea mawili matatu. I'm sure naye amefurahi sana. Captain.
Asante. Kikweli nimefurahi na namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Wakati mwanzo nikitoa dhamira yangu ya kusema kwamba natamani pambano hili kuanza kuwa ni pambano lenye thamani kubwa kuliko mapambano mengine yote ambayo yameweza kutokea hapa Tanzania. Na mimi nimekuwa sehemu ya hiyo historia, lakini pia nilisema wakati wa iftari na kabla nikasema natamani mshindi wa pambano hili apate zawadi ya gari. Watu wakapendekeza iwe Crown. Nikasema basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah tumuombe aweze kuleta Crown. Lakini nishukuru sana Azam TV, lakini pia nishukuru sana Jean Japan International kutokana na support yao kubwa. Hili ambalo mmelifanya, mnaingia kwenye historia ya Tanzania katika mchezo wa boxing, lakini pia mmefanya kitu kikubwa kwa kizazi cha Watanzania. Ninaamini wale ambao mmewatendea hivi vizuri, wao na kizazi chao watatamani kuja kununua magari hapa Jean Japan International kwa sababu ya hii shukrani ambayo mmeitoa kwetu sisi kama wadau wa mchezo wa ngumi. Kwa hiyo nishukuru sana sana sana. Sasa tuko tayari kwenda kwenye fight tarehe 20 mwezi wa 8 Ubungo Plaza, na sisi tunasema maandalizi yote yako timamu, na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yamefanyika, na sasa tumeenda kwenye kile ambacho tulikuwa tunakitamani kukipata na tumekipata. Crown mtoa roho hadharani.
Yes.
Yep. Nadhani tukio limekuwa ni zuri na la kuvutia japo kwa muda mchache. Mashine unaisikia kabisa V6. Kuna watu wa magari Malue, Sadamu wanaweza wakasema nimeingia kwao, lakini hii mashine can you accelerate a bit? Hebu tuisikie kitu inavyoita kwanza. Hebu isikie kitu kwanza. Tusikie mlio hapo. Again. Again. Tosha. Sawa sawa kabisa, hiyo ndiyo Crown mtoa roho. Sasa Mako Dinda, Mako Stamina, kazi kwako. Asijale Munyu, kazi kwako. Lakini pia hii ni changamoto kwa mabondia wengine. Kama utafanya vizuri, basi mzigo kama huu unakuja kwako. Niseme tu kwamba ni shukrani pekee kwa jinsi mlivyoweza kuwezesha Captain Semunyu, Miss Tina Koroso, Mr. Mohamed, Gloria. Ingawa leo ulikuwa unataka kuonekana, umeonekana vizuri kwamba katika ule mchango wako uliotokea katika hapa. Kazi iliyobakia ni tarehe 20 ambapo tutaona kile ambacho kinaendelea katika kugombania crown hii hapa, hii mtoa roho. Na ni kazi kwa Dullah, ni kazi kwake Twaha Kiduku, lakini pia uendelee kuiangalia Azam TV ili uweze kufahamu kile kinachoendelea katika maandalizi ya pambano hili kubwa kabisa ambalo litafanyika pale Ubungo Plaza. Na hii itakuwa ni pozi yako, sijui Dullah au Twaha, mwisho wa siku utaamua kupiga pozi la namna hii na kumalizia. Kwa sasa basi tuwarejeshe moja kwa moja studio kuendelea na vipindi vingine. Shukran sana, Crown mtoa roho huyo hapo.